Naam, hii ni Mazoea Media, karibu kweli kweli. Yako masuala mengi sana ambayo kwa sasa yanazidi kuchukua nafasi, yanazidi kuchukua sura mpya kila kukicha, na leo nimekuletea suala hili ambalo linahusiana na usajili wa wananchi Young Africans. Kati ya vitu ambavyo vinakimbiza sana na vinaumiza vichwa vya watu ni usajili ambao unakuja kutikisa sana nchi. Yanga hatimaye wameamua kuja kivingine sasa. Safari hii unaambiwa wako serious sana, ni wamefungua mawasiliano na mazungumzo upya na kiungo wa Simba Clatous Chota Chama. Sasa hivi wamekuja seriously sana, wanahitaji saini ya mchezaji huyo Mzambia ambaye amecheza hapa nchini akiwa na klabu ya Simba kwa mafanikio makubwa. Msimu ulioisha ilibaki kidogo tu aweze kujiunga na wananchi, lakini wakamwongezea, kwa maana akaendelea na wekundu wa Msimbazi kumalizia mkataba wake, na inaarifiwa kwamba mkataba wa Chama na Simba utamalizika rasmi mwishoni mwa msimu huu. Kama kila kitu kitaenda sawa, basi atatambulishwa Jangwani. Utakumbuka Engineer Hersi Saidi akizungumza kupitia Insta Live ya wananchi alisema kwamba kati ya vitu ambavyo watakuja kuvifanya kwenye usajili wa mchezaji mkubwa, watakodi jengo moja kubwa sana ambalo lipo hapa mjini, na jengo hilo litakuwa mkabala na jengo lingine kubwa maarufu, na hivyo wataweka picha kwa miezi 6 mchezaji huyo, kwa maana ya picha inayohusiana na mchezaji huyo kwa takriban miezi 6, na mwisho wa siku watu wataendelea kumkumbuka. Ukiamka pale mnakabiliana naye. Sasa kiufupi, hii ni sanaa ambayo imetumika tu na inaelezwa kwamba jengo hilo ni jengo la Msimbazi na itakodiwa jengo ambalo liko mkabala na jengo la Msimbazi ili iweze kuwekwa picha ya mwamba pale, na mwisho wa siku mtu unapoamka, hususani wana Msimbazi wakiamka, basi wanaweza kukutana ama wanakutana na sura ya mwamba pale ikiwa inawakabili moja kwa moja. Unayaonaje haya mambo bana? Kwa hiyo iko wazi kabisa kwamba rais wa Young Africans amekuwa shabiki mkubwa sana wa Chama na imekuwa ndoto yake kufanya kazi na Mzambia huyo. Kwa upande wa Simba wako tayari kuachana na wachezaji kadhaa wakiwemo Saido Ntibazonkiza pamoja na Luis Jose Miquissone, lakini Chama kuna ugumu kidogo, huku mwenyekiti wa bodi ya Simba ya wakurugenzi Simba kwa maana ya Try Again, yeye anatamani kujenga Simba mpya ambayo inakuwa na mzunguka Clatous Chota Chama, lakini wananchi wameingia kwa nguvu kwelikweli kuisaka saini ya mchezaji huyu. Itakumbukwa ni imekuwa ni muda mrefu sasa Yanga wanahusishwa na mchezaji huyu takriban miaka zaidi ya 4 anahusishwa kwenda Yanga, lakini mwisho wa siku anacheza Msimbazi. Je, tusubiri mwaka huu mambo yatakuwa hivyo yetu macho. Na hii ni Mazoea Media, endelea kuenjoy, tupo hapa na yote ni kwa ajili yako tu.